Naam. E bwana, baada ya Harmonize siku ya jana, kama unakumbuka, Harmonize bwana aliamua kuintroduce Malaika kama mpenzi wake. By the way, hakutoa statement rasmi, lakini video ambazo zilikuwa zimesambaa zikafanya wadau wakawa wameshaelewa kwamba kinachoonekana ni kwamba huenda Harmonize ameamua kuweka wazi kwamba yeye na Malaika ni wapenzi. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wengi sana kiukweli walichukizwa na kitendo hicho, na kiukweli maneno yalikuwa ni mengi, watu wengi sana walipinga hilo swala, lakini at the end of the day ikaonekana sasa watu wakaamua sasa kumsema vibaya tu, kumponda huyo mwanadada Malaika, kiasi kwamba nadhani mpaka Harmonize mwenyewe amejisikia vibaya na kuona kwamba vile amemuingiza matatizoni mwanadada wa watu, kiasi cha kwamba amekuwa akipokea maneno machafu kutoka kwa watu mbalimbali, watu wakiwa wanamsema miguu yake membamba na nini, wakati awali yote haya yalianzia tu baada ya kuonekana akiwa yuko na Harmonize. So kwa kifupi ni kwamba Harmonize ameamua kuonyesha kama vile ameguswa au amejisikia vibaya kutokana na maneno mengi yamekuwa yakimwandama Malaika. Umeona eh? Ni kwamba mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakimwandama Malaika wakimsema vibaya kwamba kuhusiana na muonekano wake, kuhusiana na mambo ya miguu na vitu vingine tofauti tofauti. Yote hiyo ni kupinga tu ukaribu uliopo kati ya Harmonize na mrembo huyo. Sasa Harmonize kutokana na kwamba baada ya kuona kwamba Malaika amekuwa akisemwa vibaya kupitiliza huko mitandaoni, ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ujumbe huu bwana ameuambatanisha na baadhi ya picha ambazo alikuwa amepiga na mrembo huyo, alafu akaweka maneno hapa ambayo yanaonekana wazi kabisa ni kama vile ni maneno ya kumtia moyo. Tunaweza kusema hivyo kwamba ni maneno ya kumtia moyo Malaika, ni maneno ya kumpa faraja bwana, kutokana na madongo ambayo amekuwa akiyapokea huko mitandaoni. Maneno ambayo ameandika Harmonize bwana ameandika hivi: ukifocus, baada ya kuposti hizo picha ambazo yuko yeye na Malaika, akaandika hapo caption katika ukurasa wake wa Instagram ambayo inasomeka kwamba ukifocus na wanaokuchukia ni rahisi sana kuwapoteza wanaokupenda. Umeona bwana, ujumbe huu umetafsiriwa tofauti tofauti na watu tofauti tofauti huko mitandaoni. Kuna wengine wanahisi kwamba kuna issue, yani labda Malaika amemind swala zima la yeye kufanya project hiyo na Harmonize. Umeona bwana, eh? Kutokana tu na kwamba amepokea hate kupitiliza kutoka mitandaoni. Umeona bwana. Kwa sasa Harmonize ni kama vile amekuja kumplease kwamba ukifocus sana na watu ambao wamekuja kukusema vibaya, ukifocus sana na watu wanaokusema vibaya, unaweza ukawapoteza na hata wale wanaokupenda. Umeona bwana. Alafu akaweka pale emoji ya Malaika, kisha akaweka emoji kama vile ya kushukuru au kuomba msamaha kwa yote ambayo yaliyotokea huko mtandaoni. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni kama vile Harmonize amemuomba radhi Malaika kwa yote ambayo yamekuwa yakitokea huko mitandaoni, kwa madongo ambayo amekuwa akipewa bwana, kutokana na kwamba Malaika watu wamemsema kupitiliza kiasi kwamba msichana yoyote yule ambaye angekuwa amepitia kitu ambacho amepitia Malaika au angekuwa anakutana na hizi comment pamoja na posti mbalimbali ambazo zinamuhusu angejisikia vibaya. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Malaika naye pia amejisikia vibaya kutokana na hii situation, na ni kitu ambacho kinaonekana wazi kama vile Harmonize ameamua kumuomba radhi Malaika kwa yote ambayo yametokea huko mtandaoni, hususan baada ya wadau kumuandama kisa tu tetesi za kusemekana kwamba ana date na Harmonize. So kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Umeona eh? Kwa mfano hapa kuna page, ngoja kwanza nikuelezee baadhi ya pages zilivyoripoti. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba mwenye D3 atakuwa ameelewa. Umeona eh? Alafu akaelezea hapa chini kwamba hivi unadhani Harmonize alikuwa anamaanisha nini? Bila D3 huwezi kuelewa. Comment zimejitokeza. Kuna mdau hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli waliosoma MEMKWA ndio wanaelewa haraka haraka, achana na hawa watu wenye hizo D3. Siku hizi wamekuwa wengi sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba hapa inavyoonekana ni wazi kwamba Konde anamhurumia Malaika kwa yanayomkuta. Umeona eh? Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba Harmonize, hiyo plaster shavuni unajiona kama Nelly. Kwa mtu anasema kwamba bwana, classmate wangu achana na mabuldoza. Achana na mabuldoza kwanza, achia ngoma tuburudike.
Sio unamtoa Messi unamuingiza Jobe. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba Harmonize athibitisha amezama mazima. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika, ameweka maoni yake hapa akiwa anasema kwamba alivyomtusi caption ya mwisho ndiyo maana aliamua kumvuta karibu ili amuonyeshe uchafu wake ulipo. Sasa hivi yaliyobaki ni kwamba anamshikilia kiuno chake tu. Kwa mtu ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wahenga tu ndio atamuelewa Rajabu alichokuwa anamaanisha. Hamna mapenzi hapo, ni revenge. Umeona eh? Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Sasa hii ni kutokana na kwamba unajua kwamba Malaika alishawahi kumsema vibaya Harmonize. Ndio maana watu hapa wanasema kwamba hapo hamna mapenzi, ni revenge, wakiwa wanamaanisha kwamba kuna kipindi Malaika alishawahi kusemaga kwamba Harmonize ni uchafu kwake. Umeona eh? Sasa hii issue ambayo inayoendelea sasa hivi ni kama nataka kuthibitisha kwamba okay, kama alisemaga uchafu huyu hapa hana ujanja. Umeona bwana. So ndo hivyo watu hapa wanasema kwamba hiyo ni revenge. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu amesema kwamba wamalizie hiyo video. Kwa mtu bwana, hiyo ni ngoma tu, hawa hawawezi kudate. Kwa mtu amekuja amesema kwamba bwana, tulilia sana baada ya kuona Harmonize yuko na huyu dada kama mpenzi wake. Okay. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli hapa alichokiandika Harmonize anamaanisha anampa pole Malaika kwa madongo ambayo anayopewa huko mitandaoni. Kwa mtu anasema kwamba da bwana, hii sio size ya Harmonize kabisa, naombeni mniamini. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hapa umepotea tena, umepotea pabaya kaka. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wasanii wanashare sana. Haya. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hii ndo Grammy kwa ajili ya wanawake naiona. Kuna watu wengine hapa wamekuja wamecomment wameandika bombo clad. So kwa watu ambao wamefikiria caption ya Harmonize deeply, yani kwa undani zaidi, inaonekana kama vile kwa namna moja au nyingine ni kama alikuwa anamplease Malaika kutokana na kwamba Malaika kukubali kuwa kufanya project. Actually imeshafahamika kwamba hii ni video, sio kwamba kweli ni wapenzi, lakini tu mwanzoni zilivyosambaa hizi picha za behind the scene, watu wakaanza kuhisi kwamba hawa ni wapenzi, kitu ambacho ikapelekea Malaika kupewa madongo ya kutosha huko mtandaoni. Unakumbuka mpaka akina Abi Kubanga wakawa wanasema kwamba huyo mwanamke gani, mwanamke mchafu na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, yani huyo mwanamke ni wa kupiga na kutembea, sio mwanamke wa kumtambulisha kwa watu. Kwa hiyo maneno kama hayo lazima yatakuwa kidogo yamemuoffend Malaika, na ndio maana Harmonize akaja akaweka hiyo caption na kuweka emoji ya kama anaomba radhi. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiwa kama mdau, wewe pia hebu weka maoni yako. Imefahamika wazi kwamba sasa hivi bwana, kumbe ilikuwa ni video ya Marioo na Harmonize, lakini Malaika ametumika kama video vixen na sio wapenzi. Je, ungetamani wawe wapenzi au mambo yaishie hapo hapo kama video vixen? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.